Store. Eh? Nitakana niwache hii store alafu niende town. Lakini sasa wewe
Musi, Musi, ndugu yangu.
unaenda wapi? Eh? Utanipiga, utaniumiza mimi mgongo wewe.
Nimekutafuta.
Eh?
Kwani unaishi huku siku hizi? Yani ulihama ile nyumba tena unaishi huku?
Yaani wewe umekuja huku? Eh?
Na mimi natafuta wewe nyumbani sana. Wewe unakaa wapi?
Eh?
Ah, ndugu yangu.
Bana anza kunisumbua mimi. Wewe umetoka nyumbani.
Nyumbani Webuye.
Alafu umekuja hapa.
Nimekuja town, nimeshuka tu hapo kwa pikipiki saa hii.
Eh.
Umenilipisha 120.
Sasa ambia hiyo pikipiki ikurudishe.
Ndugu yangu, mimi nimekutafuta hivi.
Eh?
Hata sijakata ndugu yangu, eti nikaribisha hata.
Yaani wewe.
Hata nikule tu ndugu yangu, niko njaa hii juu angalia.
Yaani wewe umekuja kwangu kukula.
Njaa, nimetembea kutoka nyumbani Webuye. Imagine ndugu yangu Webuye.
Sasa si shida. Sasa wewe ulikuja. Uliniambia nakuja.
Hata sasa ndugu yangu simu yote hakuna nyumbani, hakuna hata kitu naweza pigia wewe. Sasa tutafanya naje?
Sasa wewe haukunipigia simu.
Eh?
Alafu umekuja.
Nimekuja ndugu yangu.
Sasa wewe kitu fanye, rudi nyumbani.
Ah, ndugu yangu.
Kwa sababu mimi hakuna mahali pa kukuweka.
Hapana ndugu yangu.
Ile kitu fanye, rudi nyumbani. Na usijaribu kunisumbua.
Hapana ndugu yangu. Ndugu yangu.
Kama wewe umekataa kutoka huko, ulipiga mimi simu.
Sasa mama alisema nikuje niangalie ndugu yangu. Wewe ndio ndugu yangu mwenye uko tauni. Mimi nitaenda kwa nani? Hata sina transport ya kurudi nyumbani.
Umekuja kuniangalia.
Eh.
Enda nyumbani. Ambie mama niko sawa.
Bwana.
Alafu mwambie nitakuja kumtembelea.
Ndugu yangu hata sina.
Sawa? Sasa urudi na ufungue gate na uende.
Ndugu yangu sina hata fare.
Eh?
Sina fare ya kurudi, hata sina transport.
Hauna transport?
Eh.
Alafu umekuja.
Nimekuja kuona ndugu yangu town.
Eh, sasa arudi nyumbani.
Eh.
Hapa town kila kitu wananunua. Ugali wananunua.
Hata maji tu nikunywe tu ndugu yangu. Wewe ulisoma ndugu yangu nyumbani na hutaki kutusaidia nyumbani.
Sasa wewe umekuja bila sababu. Na hapa town kila kitu wananunua. Eh?
Yaani kukuja kwa ndugu ya mtu tena nakuja na sababu namna gani?
Sasa sisi hapa town wanakuja kama wamejipanga. Umesikia? Kitu fanye, rudi nyumbani. Uambie mama nitakuja kumtembelea. Sawa?
Ndugu yangu. Ai, ndugu yangu.
Nitakuja kumtembelea.
Ai, ai.
Hapa wacha mimi nikusaidie. Kuja mimi nikusindikishe. Alafu wewe enda uambie mama. Sasa mwambie mama town hakuna ile kitu kingine.
Wewe ni ndugu yako. Hata ukinitupa mimi ndio nitoka nawe nyumbani reserve.
Hii watu wewe enda nyumbani.
Ndugu yangu.
Ya kukuja kama tunazungusha.
Ndugu yangu. Ndugu yangu wewe, hata kama unaniku.
Acha wewe tusumbuane. Enda nyumbani.
Hapana. Ai, ndugu yangu, mimi tu ndio ndugu yako, hakuna ndugu mwingine. Ndugu yangu.
Hii ndugu yangu. Sasa hii sasa nitamweka namna gani?
Sasa kama
Sasa hii itasaidia namna gani?
ndugu yangu.
Wewe enda ambia mama nitakuja nyumbani.
Ndugu yangu, yaani tauni ndio ilikufanya ubadilike.
Sasa hii mtu hii ataanza kusema mimi nimemwacha. Sasa
Yaani tauni ile
wewe kuja tu kwa nyumba.
ndugu yangu.
Unajua wewe kama ingia wewe
Nilijua ni ndugu yangu. Ndugu yangu.
enda huko huko.
Ndugu yangu.
Enda.
Tauni.
Unajua wewe haina haja ukujangi bila kuambianga watu. Umesikia?
Sasa unajua mimi nilikuwa nimekuja kwa ndugu yangu, wewe ulisoma nyumbani. Si unajua nilifika class 3.
Eh?
Sisi hatujaenda hata nursery.
Unajua kwa sababu wewe ni ndugu. Napeleka wewe. Lakini.